Makasisi na baadhi ya vijana katika kaunti ya Samburu,wametoa wito wa kusitishwa kwa maandamano na kuyapa mazungumzo ya kitaifa nafasi ili kuwafikia mwafaka. Mwandishi wetu Boniface Barasa ana maelezo zaidi.
Kwa mujibu ya baadhi ya vijana wa Gen Z na makasisi wa gatuzi la Samburu tuliozungumza nao, pana haja mazungumzo kupewa nafasi, kwani maandamano yaliyodumu kwa zaidi ya majuma matatu ya vijana maarufu Gen Z yamekuwa kuwalemaza Wakenya wengi, hususan wafanyi biashara wanaotegemea biashara zao katika kuzilea familia zao.
There is need for national dialogue. As a youth, we've already made our point, and I hope our leaders are now ready and willing to listen to us. We can sit and talk, come up with a strategy on the way forward so that we can bring normalcy back to our country.
Venye walipendekeza wiki juma lililopita ya kwamba ni vizuri viongozi 100 waitwe na vijana 50. Hiyo ni mbinu mzuri sana, na tunaomba pia rais aite hawa, sio tu kusema kwa mdomo na hakuna utenda kazi. Aite hawa viongozi wa vijana wakae pamoja na wale viongozi wengine wa madini, viongozi wa makanisa.
Mimi ile kitu ningesema ni kwamba njia moja ya kusuluhisha hii mambo, sababu already vijana na Kenya imedeliver information, ningeomba wakubali kuwa na kuongea ndio tuone the way forward.
Hoja ya kutaka kusitishwa kwa maandamano inapozidi kuibuliwa na kushadidiwa na wale wanaopendekeza kupigwa breki kwa maandamano ya kila wiki yaliyopelekea majeruhi, uharibifu wa mali na mauaji makumi, pia vilevile wamependekeza kumpa muda Rais William Ruto wa kutekeleza lalama watakazoibua kwenye vikao hivyo.
Mimi najua kuna njia tatu ya kuponya mambo. Njia ya kwanza ni kudeliver information, njia ya pili ni kugojea, na njia ya tatu ni kutenda. Kitu ya kwanza, sababu tumedeliver the information, tukubali tuone utendaji utafanyika kwa njia gani. Kila kitu huwa inapewa muda, na ikipewa muda tunaona vile itatokea.
Suala hili la maandamano la vijana maarufu Gen Z linazidi kuligawanya taifa, kila mwamba ngoma akivuta ngozi upande wake, huku baadhi ya makasisi wakiibua shutuma dhidi ya baadhi ya vijana wanaoendeleza pingamizi dhidi ya vikao vya mazungumzo ya kitaifa yaliyopendekezwa na Rais William Ruto juma lililopita.
Vijana wetu kama wataki kukaa chini na president wasungumuze, watafute njia, waridhike na mazungumzo ambayo walizungumza na rais kupitia mtandao wa X. Na huo mazungumzo niliwafuatilia, president walikuwa humble, akaongea nao, akajibu maswali yao vizuri, vijana wakaongea, wakamwambia yale walimwambia.
Makasisi wanapozidi kuwarai vijana kusitisha maandamano haya yenye ghadhabu kwa taifa hili, pia vilevile hapo jana tumeweza kuona suala hili likiligawanya muungano wa Azimio la Umoja, ambapo wahuni waliweza kutatiza kikao cha wanahabari na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.